Bila shaka hujambo mtazamaji wa TBC, karibu katika Dira ya Mchana. Mimi ni Amini Mgeni. Mtazamaji, moja kwa moja tujiunge na mwenzetu Evans Muhando ambapo taratibu za kuaga miili ya watu 20 waliopoteza maisha wakati wakiwa katika ibada siku ya Jumamosi inafanyika hii leo. Lakini Evans Muhando moja kwa moja hivi sasa yuko katika geti la hospitali ya Mawenzi. Tupate taarifa zaidi na baadaye tutarejea kuendelea na Dira ya Mchana.
Za mchana na asante sana Amini kutoka kwenye studio yetu Mikocheni jijini Dar es Salaam kwenye kipindi cha Dira ya Mchana. Mimi ni Evans Muhando nikiwa hapa kwenye geti la kuingilia kwenye moshwari ya hospitali ya Mawenzi hapa mjini Moshi, ambapo sasa unaona kuna majeneza yanaonyeshwa hapa ambapo tayari ikiwa inaandaliwa kwenda kwenye hospitali kwenye uwanja wa Mashujaa hapa mjini Moshi kwa ajili tayari ya shughuli ya kuagwa ambayo itafanyika pale katika uwanja wa Mashujaa hapa mjini Moshi. Kuna viongozi mbalimbali ambapo itaongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira, na pia kuna watu wengine mbalimbali. Watu tayari kule wameshaanza kufika, na hapa jeshi la polisi, askari hao jeshi la polisi wamepanga miili tayari kupelekwa uwanjani kwa ajili ya zoezi la kuaga. Hapa kuna simanzi imetanda katika eneo hili, kuna ndugu wafiwa wapo hapa, lakini pia namuona RPC wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye yupo hapa tayari kwa ajili akiwa anasimamia zoezi hili la kukusanya kuiweka miili hii mahali pamoja ili kwenda kuipeleka katika uwanja wa Mashujaa kwa ajili ya kuaga. Tayari askari wanafunga mlango wa hili gari ambalo moja magari ambayo atabeba majeneza ya maiti 10 na 20 ambao wanaenda kuagwa leo hii tayari tayari kupeleka kuchukua ndugu zao kwa ajili ya maziko. Kama unavyojua kwamba mapema kabisa leo hii tulivyozungumza na mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hii Dr. Jumanne Karia alisema kwamba tayari maiti 19 zimekwisha kutambuliwa, maiti moja tu ilikuwa bado, lakini pia vilikuwa vinafanywa uchunguzi. Kama nikwambia askari hao na kama nilivyokuambia huzuni imetanda katika eneo hili. Ngoja tujaribu kuongea na watu. Bibi, pole sana.
Asante baba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha Liaruu.
Mkazi wa wapi?
Naishi Majengo kwa Mtei.
Okay. Ni nani ambaye amekutwa na mauti kwako wewe?
Kuna jirani yetu. Ndio.
Ni mtu mzima?
Ni mtu mzima ndio.
Naye alikwenda kwenye maombezi?
Alikwenda kwenye maombi hayo. Ndio.
Huwa anasali huko au alikwenda kwa ajili ya maombezi tu?
Huwa anasali Roman Catholic. Lakini naona amekwenda tu kwa maombi hayo. Ndio.
Tukio hili limeshtuaje hapa mjini Moshi?
Kwa kweli ni tukio la kwanza ambalo limeshtua mji mzima. So, na kila mtu amesikitika. Hatuna la kufanya kweli.
Tuombe.
Yote tumemwachia Mwenyezi Mungu. Yote tumemwachia Mwenyezi Mungu. Kama ni mapenzi yake basi tunamshukuru.
Kwa nini unasema kama ni mapenzi yake?
Kwa sababu hivi vifo vimekuwa vya watu wengi mno, mpaka na watoto wachanga ambao hawana hata dhambi.
Asante sana.
Asante baba.
Mama ambaye amefiwa na jirani yake akizungumza kwa uchungu kabisa, anasema wao wanamwachia Mwenyezi Mungu. Pia naona watu wengine kuna watu mbalimbali kama nakwambia, huzuni imetanda kwenye hospitali na hii ni gari nyingine ambayo nalo limebeba majeneza ya wapendwa wetu ambao inaenda kuagwa pale kwenye uwanja wa Mashujaa pale hapa mjini Moshi, tayari kuchukuliwa na ndugu zao kwa ajili ya shughuli ya maziko ambayo itafanyika katika maeneo mbalimbali. Lakini taarifa ambazo ninazo kwamba kuna wengine waliofariki dunia wanatoka nje ya mkoa wa Kilimanjaro, kuna wengine ambao wanatoka mkoa wa Arusha na Manyara pia. Kwa hiyo ni hivyo kwamba misiba hii haipo tu kwenye mkoa huu wa Kilimanjaro, lakini pia ipo katika baadhi ya mikoa mingine ya kaskazini. Kwa ujumla naweza kusema msiba huu ni wa kanda ya kaskazini, yani kwamba mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara pia baadhi, kuna wengine. Kwa hiyo baada ya hapa najua kuna baadhi ya maiti zitasafirishwa kwenda kwenye mikoa hiyo kama nilivyokutajia kwamba mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Bado tupo hapa nakwambia na zoezi la kuingiza magari na simamiwa, kuingiza majeneza nasimamiwa vizuri sana kwa ajili ya kupeleka kwenye uwanja wa Mashujaa kwa ajili ya kuagwa pale na baadaye kuendelea na shughuli zingine. Nipo namuona kaka. Kaka, habari ya mchana?
Nzuri, salama kabisa.
Safi, pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Tumaini Moshi.
Tumaini Moshi. Ni nani ambaye amepoteza maisha kwako wewe?
Hapana, nimekuja tu kuangalia.
Poleni sana kwa watu wa Moshi.
Nashukuru sana.
Okay, ulikuwepo wewe siku hiyo ya tukio?
Siku hiyo sikuwepo, lakini nilifaa kupakia abiria kwenye Noa. Walikuwa wanaelekea Himo, walikuwa wengine wamechafuka, wamebeba viatu kwenye wengine hawana viatu, wameloana matope. Basi kuna mdada mmoja akawa ananiambia anaweza kutapika kwenye gari, anasikia hali mbaya, lakini bahati nzuri walifika Himo na wakawashusha, wakaenda. Walikuwa wanasali tu, wanasema walichokiona hawajawahi kukiona, wakawa wamebeba na maji.
Unamaanisha nini kwamba hujawahi kukiona?
Namaanisha kwamba huyo aliyekuwa anamwaga mafuta, wanasema sijui mafuta ni ya kichawi.
Haya, ni mtazamo wake yeye huyo, ambaye mmoja wa wananchi ambaye amekuja hapa kwenye hospitali ya Mawenzi hivi sasa kwa ajili ya kuangalia jinsi miili inavyosafirishwa kuelekea katika kule eneo la hospitali, maeneo ya uwanja wa Mashujaa kwa ajili ya shughuli ya kuiaga. Kama nilivyokuambia, zoezi hili linasimamiwa na askari polisi hapo unavyoona akiwa amevaa fulana nyekundu na kofia nyekundu, tayari kwa kufanya kuiaga miili hii, kuipeleka miili hii katika uwanja wa Mashujaa kwa ajili ya zoezi la kuaga ambao litasimamiwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira. Kwa punde si punde magari haya yataondoka hapa kwenye hospitali hii ya Mawenzi, hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro, na kuelekea katika uwanja wa Mashujaa kwa ajili ya kuanza zoezi hilo la kuaga. Awali kabisa mapema leo hii asubuhi tuliambiwa kwamba zoezi hili lingeweza kuanza saa 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, lakini nikwambie tu mtazamaji wa TBC1, hivi sasa ikiwa ni saa 7 na dakika 4 kuelekea dakika 5 hivi, bado haijaanza kitu chochote pale kwenye uwanja wa Mashujaa. Lakini ni kwa taarifa tu, kuna watu wengi sana wapo pale kwenye uwanja wa Mashujaa wakisubiri kuanza kwa zoezi hili, na zoezi hili limeleta simanzi sana katika mji wa Moshi. Sehemu mbalimbali imekuwa kimya, hofu na wengi wanasikitika sana. Nizungumze na watu wawili watatu hapo kabla ya kuelekea kwenye uwanja wa Mashujaa pale. Habari yako?
Salama bosi.
Unaitwa nani?
Gerson.
Gerson nani?
Nirema Sikawa.
Mkazi wa hapa Moshi?
Na mimi ni mkazi nyumbani ni Arusha, lakini naishi hapa Moshi.
Okay.
Ndio.
Tukio hili limekushtuaje?
Kwa kweli linasikitisha. Nimetuuma sana watu wa Moshi. Ni kifo ambacho hatukutegemea. Ndio.
Kuna ndugu yako au rafiki yako amepoteza maisha kwenye tukio hili?
Hapana. Hapana, sina ndugu.
Wewe ulikuwepo siku hiyo, siku ya hayo mahubiri?
Sikuwepo, ila nilikuwa Arusha. Baada ya kuja jioni ndo nikasikia maafa yaliyotokea.
Pole sana.
Asante sana.
Habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani?
William Mcharo.
Kuna ndugu yako, rafiki yako amepoteza maisha kwenye tukio hili?
Ndio, na jirani.
Jirani yako anaitwa nani?
Jirani anaitwa Pacha Kisanga.
Anakaa wapi yeye?
Kiboloni, jua Kiboloni kidogo.
Ni mtu mzima?
Ni mjukuu, amekufa na mjukuu wake bibi.
Okay. Oh. Wanaeleza hali ilikuwaje siku hiyo?
Inawezekana kwa wakati anaondoka anamshika mkono akadondoka na mjukuu akadondoka. Mjukuu wa miaka 4.
Asante sana, pole sana.
Tunashukuru sana.
Haya, mtazamaji wa TBC1, magari yakiwa polisi akiwa amekuja hapa kwa ajili ya kuongoza msafara kupeleka majeneza hayo kwenye uwanja wa Mashujaa kwa ajili ya shughuli ya kuaga pale kwenye uwanja wa Mashujaa, na shughuli zingine zitaendelea. Basi kwa sasa tuishie hapa, lakini punde si punde tutakuletea matangazo moja kwa moja toka uwanja wa Mashujaa hapa mjini Moshi kuelezea zoezi zima la kuaga mili hii, mili 20 ambayo walipoteza maisha kwenye ile sakamoko la kutokea katika uwanja wa Majengo hapa mjini Moshi siku ya tarehe 1 ya Februari mwaka 2020. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo Sauda Shimbo na mpiga picha Silvanus Mauki, mimi ni Evans Muhando nikutakie mchana mwema. Endelea kutazama kipindi cha Dira Mchana na Amini Anthony Mgeni. Kwaheri kutoka Moshi kwa sasa.
Naam, asante Evans Muhando kutoka hospitali ya Mawenzi katika mji wa Moshi ambapo shughuli za kuiandaa miili ili ielekee kuagwa kwa pamoja inafanyika. Tutaendelea kukupa taarifa na tuendelee na ripoti nyingine kutoka hapa Dira ya Mchana. Rais Dr. John Magufuli amewapisha viongozi aliowachagua mwishoni mwa wiki iliyopita na kuwataka viongozi hao kushirikiana. Hafla ya kuwapisha viongozi hao imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Doreen Mlai.
Jumatatu ya kwanza ya mwezi Februari, Ikulu jijini Dar es Salaam inafanyika hafla ya kuapishwa viongozi mbalimbali. Shughuli hiyo inatanguliwa na wimbo wa taifa na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na kisha ukawadia wakati wa viongozi hao kula kiapo.
Mimi Hassan Abbas Saidi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu.
Mimi Zena Ahmed Said naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu
na sheria za nchi na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Rais Dr. John Magufuli anatoa neno kwa wateule waliopata nafasi hiyo.
Tanzania ni yetu, Tanzania ni yenu, mkatangulize masilahi ya taifa mbele kwa ajili ya kuijenga nchi yetu kwa manufaa ya Watanzania wa leo na Watanzania wanaokuja kesho na kesho kutwa. Nina uhakika mtapata ushirikiano mzuri kwa makatibu wakuu, kwa mawaziri, kwa waheshimiwa majaji na kwa wakuu wa mikoa na viongozi wengine. Lakini pia mtapata ushirikiano mzuri kutoka kwa chama chetu cha Mapinduzi.
Makamanda walioteuliwa nao wakapewa majukumu yao na Rais Dr. John Magufuli.
Ambao mmepata makamishna jenerali wapya, niwaombe sana ndugu zangu mkashirikiane nao, mkatoe ushirikiano kwao. Nina uhakika mambo mengi yataenda vizuri. Mambo mengi yataenda vizuri. Ninawapenda sana magereza, ninawapenda sana zimamoto. Kafanyeni kazi, mkatoe ushirikiano mkubwa kwa makamanda hawa. Na niwaombe makamanda, kasikilizeni shida zao hawa mnaokwenda kuwaongoza, ikiwa ni pamoja na masilahi yao. Lakini nitafurahi sana kuona matokeo chanya.
Lakini pia Rais Magufuli akatumia hadhira hiyo kutoa pole kufuatia vifo vilivyotokea katika maeneo mbalimbali nchini.
Kutoa pole kwa misiba ambayo imetuandama katika siku hizi za karibuni. Wale ndugu zetu kule Moshi za 20, kule Lindi zaidi ya 21 na sehemu zingine zingine kwa ajili ya mafuriko na ajali mbalimbali. Lakini pia tuna vijana wetu 10 walikuwa kwenye mazoezi ya jeshi la wananchi, nao walifariki. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu ili shetani atuepushe na balaa hili, na tuwaombee pia majeruhi. Majeruhi walikuwa wangapi CDF? Watatu, wane? Ni wangapi? Watano. Tumuombe Mwenyezi Mungu hao majeruhi watano waweze kupona kwa haraka.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema hivi sasa mahakama imeanza kusikiliza kesi kwa njia ya video bila ya mahabusu kufika mahakamani.
Swala la kusikiliza kesi kwa njia ya video, tayari tumeweza kufunga mitambo ya kuweza kusikiliza baadhi ya mashauri bila kuwa na haja ya wale mahabusu kuletwa mahakamani. Nadhani dunia ya sasa ndio huko tunakoelekea. Tumeshafunga hivyo vifaa gereza la Keko na tunatarajia kwamba zifungwe katika magereza yote katika mikoa ambayo kuna mahakama ambazo zina vifaa vya video, na hii itasaidia sana kupunguza gharama za kuwasafirisha wafungwa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine.
Hafla hiyo ya kuapisha viongozi imeshuhudiwa na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Dorini Mlai, TBC.
Naam, kutoka Ikulu ya Dar es Salaam sasa tuelekee makao makuu ya nchi Dodoma. Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kuanzia msimu huu wa kilimo wasambazaji wote wa viuadudu lazima wasaini mkataba maalum wa dawa wanazosambaza. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, Naibu Waziri Bashe amesema kumekuwa na viuadudu visivyokuwa na ubora ambavyo vimewasababishia wakulima hasara.
Kwamba wakulima wa pamba kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kupewa baadhi ya viwadudu vikiwa substandard, vikiwa chini ya kiwango. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tumeamua kwamba katika msimu wa mwaka huu Ambao sasa hivi wakulima wamelima viwadudu vyote vitakavyo, msambazaji atasaini mkataba wa quality assurance ambao pale ambapo atapeleka kiwadudu ama dawa itakuwa na tatizo la ubora, atakuwa held responsible na kushtakiwa kwa uhujumu uchumi, kwa sababu kile ni kitendo cha kuhujumu uchumi wa mkulima na taifa kwa ujumla. Lakini mbali na hapo, tumewataka wasambazaji wote ambao wataingia makubaliano ya kusambaza dawa hizi wahakikishe wana provide extension services, kwa sababu si sahihi kwenda kudampu dawa katika godown bila kushiriki katika zoezi la kutoa elimu ya usambazaji na elimu ya upulizaji wa dawa.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mwita Waitara amesema hivi sasa serikali inaendelea na mpango wake wa kukamilisha maabara zote za sayansi nchini katika shule za sekondari.
Kwa maoni yako na mawazo yako mazuri ya kisayansi, ni kuhakikisha kwamba mpango wa serikali upo mkubwa sana sasa wa kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto hii. Tunaweka mpango mzuri wa kumaliza maabara zetu, kupata mabweni ya kutosha kwa watoto wa kike, lakini pia kupata walimu wa sayansi hasa masomo ya hesabu, fizikia, kemia na biolojia, ili masomo yaweze kufundishwa. Na mkakati huu ukikamilika tuendelee. Lakini wakati tunafanya mkakati wa muda mrefu, tuna mpango wa muda mfupi. Kama nilivyosema kwenye bajeti hii tunazo fedha, ila vyanzo vipo katika maeneo mbalimbali. Ni kuhakikisha kabla ya mwezi wa pili wa tatu, Mheshimiwa Mbunge, tutakuwa tumepeleka fedha katika maeneo yenu kwenye majimbo yetu ili kukamilisha miundombinu ya elimu. Na mpango wa mwaka huu tumeelekeza wakurugenzi pia na wenyewe waheshimiwa bunge, kwenye mpango mnaoanzisha pale kuwe na element ya kipengele hicho cha kuwekeza katika walimu na madarasa, lakini pia maabara katika halmashauri zile. Kwa hiyo tukishirikiana halmashauri zetu sisi waheshimiwa bunge na wadau mbalimbali wa maendeleo na serikali kuu, jambo kana hatuwezi kuwa na viwanda alafu wageni ndio waje kufanya kazi hapa kwetu. Lazima tuwe na viwanda, tuwe na vijana tulioandaliwa vizuri wafanye kazi katika viwanda hivyo ili tuweze kuwekeza katika uchumi wa viwanda na uchumi wa kati. Asante mheshimiwa.
Bunge linaendelea na vikao vyake jijini Dodoma. Tukibaki hapo hapo Dodoma, na sasa tuelekee kwa wananchi. Wakazi wa kijiji cha Makang'wa wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma wametishia kutoshiriki katika shughuli za maendeleo endapo chama na serikali havitasikiliza kilio cha kumkataa mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa madai kuwa sio chaguo lao. Wakazi hao wametoa malalamiko yao baada ya TBC kufika katika kijiji hicho baada ya kupokea ujumbe wa simu kutoka kwa baadhi ya wanakijiji hicho kuomba kupaza sauti zao ili kupata ufumbuzi wa malalamiko yao. Taarifa zaidi huyo hapa Shaban Kwaka kutoka Dodoma.
Kijiji Makang'wa wilaya Chamwino mkoani Dodoma, kilomita 45 kutoka jiji la Dodoma. TBC inafika hapa kusikiliza malalamiko ya wakazi wa kijiji hiki kuhusu madai ya kumkataa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Madai yao yanakuja ikiwa imepita takriban miezi miwili baada ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa nchini.
Hatumtaki mwenyekiti kwa sababu kwanza sio chaguo la wananchi, na kama jinsi ilivyowekwa nchi ni nchi ya kidemokrasia.
Tulichagua ambaye tunamtaka, lakini wamemfanya nini? Wamempiga chini, wanatuchagulia mwingine.
Tunataka yule ambaye chaguo letu, ambaye atatuongoza shughuli za maendeleo, na tuna uchungu.
Kuna kipindi alikaa mwenyekiti kijiji chetu tukamwona udhaifu wake kwamba hawezi, akatolewa.
Kutokana na madai yao kutosikilizwa, nini uamuzi wao?
Na sisi hatutoshiriki kwenye shughuli zozote za maendeleo kwa sababu bado hatujapata hatima ya kiongozi wetu tuliyemchagua.
Diwani wa kata Makang'wa Patrick Nyambuya anakiri kuwepo kwa mgogoro huo, lakini hakubaliani na madai ya wananchi.
Kweli ni kwamba madai yao ya uongo kwa sababu kanuni si wanazifahamu.
TBC ikatinga ofisi ya katibu wa CCM mkoa wa Dodoma Jamila Yusufu, ambaye naye anakiri kuufahamu na kuutatua mgogoro huo.
Na sisi baada ya kurudi tuliamini mgogoro ule umeisha kwa sababu tulimaliza salama kabisa na tukashikana na mikono. Kwa hiyo tukaamini mgogoro umeisha. Kwa hiyo hivi sasa unavyosema sasa mgogoro upo tena. Itabidi twende tena, sisi kama chama tutarudi tena kwao kwenda kuwasikiliza kuna nini. Tutawasikiliza wanachama wetu, lakini pia tupate mkutano pale wa wananchi ili na wananchi pia tuweze kuwasikia na kupatia ufumbuzi hiyo kero yao.
Lakini kulikoni chaguo la wananchi likapigwa chini?
Kulikuwa na sababu za kikanuni kwa upande wa serikali ambazo zilikuwa zinamzuia yule mgombea aliyekuwa ameongoza kwa wingi wa kura kurudi kwenda kugombea. Kwa hiyo kwa upande wetu kama chama tukaona yule aliyeongoza akirudi chama kitangamizi.
Shabani Kwaka, TBC, Chamwino, Dodoma.
Naam, na hayo ni ya Dodoma na sasa tuelekee Iringa. Halmashauri ya wilaya Iringa imemfukuza kazi afisa kilimo msaidizi kwa tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 6 na matumizi mabaya ya ofisi, huku watumishi wengine watatu wa sekta ya afya wakipewa adhabu ya kukatwa asilimia 15 ya mishahara yao kwa miaka 3. Akitoa maamuzi ya baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, mwenyekiti wa halmashauri Stephen Muhapa amesema watumishi hao wanne wamepewa adhabu hiyo baada ya kujiridhisha na uchunguzi wa tume iliyoundwa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Adhabu iliyotolewa ni kama ifuatavyo.
Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo wa halmashauri Steven Mhapa, afisa kilimo msaidizi aliyetambuliwa kama Francisco Mwakagugu aliwachangisha fedha wananchi akidai kuwagawia viwanja wakati sio kweli na ni kinyume na madaraka aliyopewa.
Mtumishi huyu alifanya ubadhirifu ufuatao. Moja ni wizi wa fedha zinazozidi zaidi ya shilingi milioni 6, lakini alijiingiza mpaka kwenye uuzaji wa viwanja na utapeli wa kutumia majina na nafasi ya mtu mwingine wakati sio nafasi yake.
Aidha, Mhapa amesema watumishi watatu ambao ni makatibu afya Sipedita Kateule, Winston Luvanda na mfamasia Deogratias Rweyemamu walikutwa na makosa ya kukiuka kanuni za utumishi wa umma na hivyo kukatwa mishahara kwa miaka 3.
Kwa watumishi hao wote watakumbana na adhabu ya kupunguziwa mshahara wao kwa asilimia 15 na muda wa adhabu hiyo utakwenda kwa miaka 3.
Wakizungumza baada ya maamuzi hayo ya baraza, madiwani wamewataka watumishi wa umma kufanya kazi kwa uadilifu. Hata hivyo, wamemshauri mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Robert Masunya kuangalia vyanzo vingine vya mapato ili kusaidia kukamilisha miradi ya maendeleo inayosuasua.
Na leo ukitaka kufanya jambo la msingi katika ulimwengu huu, kufanya ukombozi mkubwa, maana yake ni kuhakikisha tunawekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Huko ndiko ambako kuna uhakika wa mazao.
Ningeshauri wenzetu wa idara ya utalii wafike mahali waangalie na waweke katika mpango mkakati, yani katika mradi wa kimkakati wa kukuza sekta ya utalii katika halmashauri yetu.
Kwa nafikiri katika bajeti hii kwenye nguvu kazi ya wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda tungeweza kuongeza kwamba tutakuwa tuna nguvu kazi zaidi ya milioni 400 kwa sababu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela amesema serikali itaendelea kutekeleza miradi ya maendeleo kadiri fedha zitakavyopatikana.
Bado kuna changamoto ya wanaotumia mashamba, wanataka serikali iendelee kuwekeza, huoni juhudi za wenyewe kutaka kuwekeza.
Baraza hilo la madiwani limepitisha makadirio ya bajeti ya makusanyo na matumizi ya zaidi ya shilingi bilioni 59. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Naam, asante Irene Mwakalinga kutoka huko Iringa. Na sasa ni Kagera, ambapo wananchi mkoani Kagera wametakiwa kuacha tabia kutoridhika na maamuzi mbalimbali yanayotolewa na majaji na mahakimu katika mashauri yanayohusu mahakama, hata kama mashauri hayo yanakosa haki za kisheria. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Michael Gaguti katika uzinduzi wa wiki ya sheria mkoani Kagera, ambapo wananchi, amesema baadhi ya wananchi hutumia muda mwingi wakizunguka mahakamani na hata katika ofisi za viongozi kutafuta haki ambazo ni ngumu kupatikana kutokana na taratibu za kisheria. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Na wananchi muweze.
Maandamano kuashiria uzinduzi wa wiki ya sheria mkoani Kagera. Katika viwanja vya Mahakama Kuu kanda ya Bukoba, baadhi ya wanasheria wameelezea ukosefu wa uadilifu miongoni mwao pamoja na mrundikano wa kesi kama kero kubwa inayoikabili idara ya mahakama.
Kwanza na mteja unapaswa kumwambia kabisa kwamba katika kesi yako hii unaweza kufaulu au huwezi kufaulu, na ndio jukumu letu kubwa. Jukumu kubwa katika kulingana na hiyo sheria ya mawakili ni kutoa haki kwanza.
Kunakuwa na kesi nyingi ambazo zimefunguliwa ambazo hazina tija mwisho wa siku, na hii inabania nafasi, naweza nikasema, kwa zile kesi ambazo ni za msingi kuweza kushughulikiwa.
Akikata utepe kuashiria uzinduzi wa wiki ya sheria mkoani humo, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti anakemea tabia ya baadhi ya wakazi wa mkoa huo kuona tabia ya kutoridhika na maamuzi ya mahakama.
Turidhike na hoja, tusitendeze ligi. Eti kuna watu sisi kwa kweli Atakwenda mpaka mahakama kuu, sijui mwisho huko mwisho, mahakama ya rufaa, atagonga ukuta arudi kwa mkuu wa mkoa. Sasa hii ngoma iko imeshaenda mpaka mahakama ya rufaa, umeambiwa mkuu hapa hakuna hoja, unakuja tena kwa mkuu wa mkoa. Sasa anaanzia kwa mkuu wa wilaya, wanashindana, anakuja kwa mkuu wa mkoa. Sasa kama utatumia miaka miwili mkuu unagombana tu kwa mahakama zote umemaliza, alafu bado hujaridhika, tunapoteza muda na fedha.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Naam, mtazamaji kutoka Bukoba, sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutatazama zilizojiri nje ya mipaka katika mataifa mbalimbali. Hii ni Dira ya Mchana. Naam, karibu tena mtazamaji, na hii ni Dira ya Mchana, na sasa tujikite kuangalia yaliyojiri nje ya mipaka katika mataifa mbalimbali. Karibu sana.
Habari za mataifa mbalimbali mchana wa leo zinaanzia kaskazini mwa bara la Afrika. Watu 18 wamekufa nchini Burkina Faso baada ya watu wenye silaha kufanya shambulio katika mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou. Watu walioshuhudia tukio hilo wanasema watu hao wenye silaha wakiwa na bunduki huku wakiwa wamepanda pikipiki waliovamia wanakijiji katika manispaa ya Bani nchini Burkina Faso na kuanza kuwaua kwa bunduki. Jana serikali ya Ufaransa ilitangaza kupeleka askari wake katika eneo hilo la Afrika Magharibi kutokana na ongezeko la mashambulio ya watu wenye silaha dhidi ya raia na askari wa majeshi nchi hizo. Ufaransa imeahidi kupeleka askari wake wengine zaidi ya 600 kusaidia kulinda amani katika eneo hilo ambalo sehemu kubwa ni jangwa, hali inafanya washambuliaji waliozoea mazingira hayo kufanya mashambulio kwa urahisi. Askari hao watakuwa wakilinda amani katika nchi za Mali, Burkina Faso na Niger. Baada ya kutokea huko Burkina Faso, tunaelekea katika eneo la Mashariki ya Kati. Serikali ya Russia imekanusha tuhuma zilizotolewa na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki kuwa majeshi ya nchi hiyo yaliyoshambulia askari wa Uturuki katika eneo la Idlib nchini Syria na kusababisha maafa. Uturuki inadai kuwa askari wake wanne wameuawa katika shambulio la kombora lililofanywa na majeshi ya Russia katika eneo hilo. Uturuki inasema itaendelea na mashambulio nchini Syria ili kuhakikisha usalama wa taifa lake unaendelea, kwani kuna wapiganaji ambao mara kadhaa wamekuwa wakifanya mashambulio nchini Syria. Majeshi ya Russia pia yako nchini Syria akisaidia serikali ya Rais Bashar al-Assad wa nchi hiyo kupambana na waasi wanaotaka kupindua serikali. Tukitokea katika nchi ya Syria, tunaelekea katika bara la Asia. Soko la hisa nchini China limeporomoka kwa 9% leo Jumatatu, ikiwa ni athari inayotokana na mlipuko wa homa ya mapafu inayotokana na virusi vya korona vilivyoanzia katika mji wa Wuhan nchini humo na kusambaa katika majimbo mengine na hatimaye kufikia katika mataifa mengine. Hadi sasa watu waliokufa kutokana na virusi vya korona nchini China wamefikia watu 361, huku wengine zaidi ya 14,000 wakiwa wameambukizwa korona, kiwango ambacho ni kikubwa kutokea nchini humo licha ya serikali ya China kuendelea na juhudi za kupambana na kirusi hicho kinachosambaa kwa kasi. Jana serikali ya China ililazimika kuwatumia askari wa madaktari wa jeshi la nchi hiyo kusaidia zoezi la utabibu katika hospitali mpya inaendelea kujengwa kwa kasi nchini humo kujaribu kupambana na korona. Nchi ya Philippines ndio imekuwa nchi ya kwanza nje ya China kutangaza kuwa mgonjwa mwenye homa ya mapafu inayotokana na virusi vya korona amefariki dunia. Mgonjwa huyo alitokea Wuhan pamoja na mke wake ambaye bado anaendelea kutibiwa akiwa pia amepata virusi vya korona. Watu hao walionekana kuwa dhaifu baada ya kuwasili nchini Philippines na wakatengwa huku wakiendelea kupatiwa matibabu. Licha ya mgonjwa aliyofariki hali yake kuonekana kuwapa matumaini madaktari, lakini hali ilibadilika na hatimaye akafariki dunia. Tukitokea barani Asia tunaelekea katika bara la Ulaya. Polisi mjini London nchini Uingereza wanamtafuta mtu mwenye silaha aliyemshambulia mtu mwingine kwa silaha, ikiwa imepita siku moja tu tangu mtu mwingine alipomshambulia mtu mmoja kwa kisu na kisha kumuua. Polisi walifanikiwa kumfyatulia risasi mtu huyo aliyesababisha maafa alipokuwa akijaribu kukimbia, kwani alikuwa akiendelea kuwashambulia watu wengine huku akikimbia, ikiwa ni njia ya kujihami ili asikamatwe na polisi. Mtu huyo aliyeuawa na polisi mjini London, ambaye pia aliwajeruhi watu wawili alipokuwa akikimbia, Aliachiwa huru hivi karibuni kutoka gerezani alikokuwa akitumikia kifungo baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika na makosa ya ugaidi.
Naam, shukrani ya Nyambona Masamba kuangalia mataifa mbalimbali na kinachojiri hapa na pale. Mtazamaji, hii ni Dira ya Mchana, na hapo awali tulianza na taarifa ya Evans Muhando akiwa pale katika hospitali ya Mawenzi, namna ambavyo miili ya watu waliofariki katika usiku wa ibada iliyoitwa ibada ya mauti, baada ya kwenda eneo moja kukanyaga mafuta na hatimaye kukanyagana na hali iliyosababisha majeruhi, lakini watu 20 kupoteza maisha. Na hivi sasa ni shughuli ya kuaga katika uwanja wa Mashujaa pale katika mji wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Basi moja kwa moja tujiunge huko na mwenzetu Evans Muhando aweze kutujuza kinachoendelea huko. Kwako Evans Muhando hapo uwanja wa Mashujaa Moshi.
Habari ya mchana tena kwa mara ya pili, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Hapa ni uwanja wa Mashujaa mjini Moshi ambapo simanzi imetanda, ambapo mili imeanza kuwasili hapa tayari kwa shughuli ya kuagwa itakayofanyika hapa. Mili 20 ya wapendwa wetu waliotangulia mbele ya haki siku ya Februari mosi katika uwanja wa Majengo hapa mjini Moshi, siku ambayo kulikuwa ni ibada ya maombezi iliyoongozwa na mchungaji Boniface Mwamposa. Mambo mengi yametokea ikasababisha watu hawa, ndugu zetu hawa kutangulia mbele ya haki. Na hapa ni shughuli maalum kwa ajili ya kuaga wapendwa wetu kabla miili hiyo kuchukuliwa na ndugu zao kwa ajili ya maziko. Tayari maiti zimeletwa hapa na gari la jeshi la polisi hapa nchini na zimeanza kupangwa hapa kama unavyoona. Shughuli zilikuwa zinaendelea hapa, harakati nyingi, askari polisi unavyowaona hapa. Naona hii hapa moja la ndugu yetu Ana Samuel Malisa ambaye alizaliwa mwaka 1947 na amefariki hiyo siku ya Februari mosi. Jeneza lake likiwa hilo hapo, mwili wake umepumzika hapo kabla ya kuchukuliwa na ndugu zake kwa ajili ya maziko yatakayofanyika sehemu mbalimbali hapa mkoani Kilimanjaro na nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Kama nilivyotaarifu hapo awali, taarifa zinasema kwamba kuna wengine ambao wamefariki dunia kwenye tukio lile wanatoka nje ya mkoa wa Kilimanjaro, hasa mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Kwa hiyo baada ya hapo majeneza yatachukuliwa na ndugu zao kwa ajili ya maziko yatakayofanyika huko katika maeneo yao kama vile mkoa wa Kilimanjaro, Arusha au nje ya mkoa mwingine. Ni Watanzania wenzetu ambao wamepumzika baada ya kuitwa na Mwenyezi Mungu, wametangulia mbele ya haki. Hapa tayari watu ni wengi, lakini naona kuna wingu kubwa limetanda hapa kwa mikoa hii ya kaskazini kuanzia Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Kwa siku kama 3-4 hivi kumekuwa na mvua ikinyesha, na naona kuanzia asubuhi kulikuwa na jua lilikuwa likiwaka hapa, lakini punde tu hivi naona wingu limekuja hapa. Tuombe tu kwamba shughuli yetu hii iweze kwenda kwa haraka, iweze kumalizika salama bila kukumbwa na ghadhabu hii ya mvua, kwa sababu nikiangalia maturubai ambayo yapo hapa ni machache sana na kuna watu wengi, kwa hiyo nadhani hayatoweza kukidhi idadi ya watu kuweza kujistiri kutokana na mvua. Gari ya kwanza tayari inaondoka ambayo imeshashusha miili yake iliyokuwa imebeba. Sasa hizi tunakwenda kwenye gari nyingine ambayo nayo inasogea kwa ajili ya kushusha miili hiyo, alafu badala ya hapo ndipo itifaki itaendelea nyingine kama kawaida. Kama nilivyokuambia gari hapo imesogea, kuna scout wapo, lakini pia kuna askari polisi ambao wanasaidiana katika zoezi hili la kuaga, kushusha miili kwa ajili ya kuipanga hapo na kuanza itifaki zingine za kawaida. Kama nilivyokuambia, zoezi hili linasimamiwa na kuongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira, ambaye sambamba kabisa namuona katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro yupo naye pale, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro yupo, mkuu wa wilaya wa Moshi yupo. Kwa hiyo kwa ajili ya zoezi hili linaendelea kama nilivyokuambia, ndugu mtazamaji wa TBC1, matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya hafla maalum kwa ajili ya kuwaaga ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki kwenye tukio lile lililotokea siku ya Februari mosi,